Kama mnataka mali mtaipata shambani. Ni baadhi ya maneno yanayopatikana katika ushairi uliotungwa na Taasisi ya Ukuzaji Mtaala darasa la 4 kwa mtaala wa mwaka 1971, ambapo mwandishi wa kitabu hicho alijaribu kuonyesha njia ya kupata mafanikio kupitia kilimo. Ushairi ambao unaishi katika maisha ya kila siku kwa vijana, wazee na watoto. Lakini je, vipi kwa upande wa vijana? Kauli hii inaonekana kukinzana na wao.
Vijana wengi wanashindwa hasa kulima au kujikwamua kiuchumi kwa sababu wengi tunataka faida za haraka haraka, na wengine pia wamesoma. Sasa ile elimu yao wanaogopa kusema mimi nimesoma na sina ajira, kwa hiyo nikijihusisha na mambo ya jembe, kwa wanaona kama sio kilimo, sio ajira.
Ni kweli vijana wamekuwa wakiogopa kuwekeza nguvu kwenye kilimo kwa kutaka mafanikio ya haraka, lakini nafikiri ni kukosa tu ule mwamko na elimu.
Limeelezwa kwamba changamoto, vijana wengi hawana mpango. Ukimuuliza mtu mpango wako nini baada ya hapa, hana mpango. Lakini nataka tunapoondoka hapa, kila kijana ajiulize yeye ana mpango.
Baadhi ya wadau wa kilimo waliohudhuria kongamano hilo wamewaeleza vijana kuwa kabla ya kuwekeza kwenye kilimo wanapaswa kutafuta masoko ya kile ambacho wanakusudia kuzalisha ili kuepukana na changamoto ya uhaba wa masoko, huku mkuu wa mkoa wa Songwe Brigadia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela akiwataka wadau wa kilimo kushirikiana na serikali kuendelea kutoa elimu kwa vijana kuhusu umuhimu wa kilimo.
Kwa hiyo ni vizuri leo kama kijana unapotaka kufanya shughuli yoyote ya kibiashara katika sekta ya kilimo, anza kutizama soko.
Na kilimo ndio ajira, wanataka kuajiriwa, lakini 3% tu ndio ya vijana ambao wanaajiriwa kwenye wanaajiriwa. Ina maana 97% wako wapi? Kwa hiyo hii ndio imetusababisha tuje na mkakati.
Wadau wote wa kilimo waliopo mkoa wa Songwe, mikoa jirani na Tanzania waendelee kushirikiana na serikali ya awamu ya tano kuhakikisha vijana wetu wanashiriki kwenye kilimo. Tutoe elimu vizuri ili vijana wetu waweze kuvutiwa na kushiriki kwenye kilimo, maana kilimo hakimtupi.